Achana na hii.
Acha chambe basi ya mwisho ya mwisho.
Sitaki utumie hii na kutoka kwa street. Hii ni mbaya.
Mwisho chambe.
Sasa unataka kutumia mafuta ya kukulewesha.
Ya mwisho.
Wewe ni mtoto mdogo hiyo. Acha toto.
Si hivyo chambe.
Nataka kama unataka nikutoe kwa street acha kutumia mafuta.
Basi acha ni mwage.
Naenda na wewe.
Acha ni mwage.
Mwaga basi. Hii unataka kunusia ndio ulewe ndio tusielewane.
Si hivyo tutaelewana na wewe.
Acha nakutoa kwa street.
Na hiyo acha ni mwage.
Champe. Hata hii achana nayo. Hata hii achana nayo. Nakutoa kwa street, achana na hii. Nisikize, Nyakundi. Kuna mtoto hapa anataka ukuje unipelekee kwa ile home ya Westlands. Alafu akae hapo tumsaidie arudi shule ama tutafute wazazi wake. Niko hapa CBD. Hapa Ringo, hapa Kirinyaga, Kirinyaga.
Moto moto moto.
Yeah, come, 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 come. Hey. Acha kutumia hii. Nataka nikutoe kwa street.
Ndio hiyo.
Mwaga hata hiyo sasa. Mafuta ya ndege mnauziwa na nani?
Hivi bwana mama mwingine
Anakuuzia pesa ngapi?
aliniuzia mbao.
20 bob. Alafu ukitumia unasikiaje?
Mbele.
Unalewa? Si wewe ni mtoto mdogo.
Eh.
Eh?
Eh.
Baba yako ako wapi?
Mimi
Haujaiona baba na mama?
mama Fadhika.
Eh. Wewe nitakusaidia uende kwa home ndio utafute mama yako, kama hawezi kusaidia mimi nitakusaidia. Sawa? Sasa?
Eh.
Okay. Eh? Ndio hii, kunywa na hii. Ndugu. Kunywa na hiyo. Umeacha gari mahali mzuri fresh. Umeacha mtu. Wapatie kule mpaka washibe. Jamaa anataka kunywa ndio pombe zake ziishe. Hata umuongeze. Leo nakutoka kwa street. Sawa? Eh. Kuna mahali nitakulipia uoge mahali uoge. Tafutia nguo mzuri uvae utoke kwa street. Ah, ndio hii ni kazuri akafai kwa street. Na yeye ako ready kutoka kwa street. Shika shika hiyo nyingine. Ama utaenda kwa home utoroke. Ukipata mahali unakula vizuri unalala, utatoroka. Sawa. Mafuta ya ndege wanatoa wapi mafuta ya ndege? So watu wote kwa street wanauziwa mafuta ya ndege.
Si wote.
Eh.
Na hiyo ni pesa ngapi?
Sawa. Hiyo ni pesa 20 bob. So as you can see, this kid anataka tu apate mtu yani amtoe kwa street. Na hiyo ni kitu nataka kufanya saa hii, nimpeleke one of the children's homes ambayo unajua pale Kangemi, aishi hapo, ni organize nao tuwa support arudi shule, pia utafute mzazi wake. Kama mzazi hana uwezo wa kumsomesha, ataishi hapo ndio asitoroke arudi kwa street. Sababu ukiangalia ni mtoto mdogo, wanauziwa mafuta ya ndege. Mafuta ya ndege ndio wanauziwa kwa street, wanakunywa, wanalewa, wanavuta, wanalewa. So I'm going to help him. Na huyo mwingine naye tutatafuta vile tutapata huyo brother yake Lorenzo. Lorenzo, kama unawatch brother yake ako kwa street, tutamtafuta vile tutampata aweze kumtoa kwa street, ama tumtafutie an alternative vile atatoka kwa street aweze kujisaidia. That's the only way I can help in my own capacity. Na pia serikali, we have to provide solution to these kind of cases. We can't just watch, sit and watch. And that's why I'm here in the street. Nilikuwa naangalia mazingira nikapatana nao. So I have to see how to get them out of this street.
Ndogo.
Eh. Inga
Hii ni kubwa.
Na hii
Hii ni kubwa sana hii.
hiyo ni kubwa.
tatu bima.
Hiyo ni namba 8.
Hiyo namba 8.
Namba 8.
Ni fiti lakini ni kubwa kwangu.
Na hii?
Labda hiyo.
Fosa.
Na hiyo utapima.
Hii ni fosa.
Hata hii inakaa kumtosha hii.
Hata hiyo size yake. Na ingine ni hii.
Kuna kavitu aje? Ha? Unaweka vitu kwa nini?
Vitu ni mingi.
Iko sawa.
Eh?
Sawa. Kwa hiyo ni ngapi?
Hata nipe 18 kaka.
Ah, hapana, hii kiatu ya sawa wewe.
Hata hii ni hata 800.
Hata ifikangi nakwanga so saba.
Hao bado kaka.
Lakini kiatu ni kubwa. Hii kiatu ni kubwa.
Sawa.
Kubwa.
Tani bado.
Vai.
Ah, leta ile kale ni kadogo kale. Ile Nike. Sawa. Ile Air.
Tuangalie, kuja tuangalie.
Hiyo ndio hiyo tu.
Ndio hiyo.
Hebu pima hiyo. Hii hapa.
Unaenda.
Kubwa, si ndio? Wewe mguu yako ni ndogo. Hebu angalia hii kijana.
Wewe mguu yako ni ndogo, wacha utafute.
Na hii
Huyu mtoto nimempata kwa street. Akaniambia ile kitu tu anataka nimtoe kwa street akae kama watoto wengine. So what I've done, nimemvalisha. Huwezi jua huyu mtoto ni street family. Nguo zake ndio ziko hapa ndani. Amesema mamake ni mlevi, anakunywa pombe, anampiga, ndio maana alitoka home. So mkiona hatoi kwa street, si wote wako hapo kwa kupenda. Mtu ameniambia anataka tu atoke kwa street aende arudi shule. So nampeleka kwa home ya street families. Kuna mmoja pale iko pale Westlands, aweze kupata maisha kama watoto wengine, aweze kusoma kama watoto wengine. I'm doing this not that I'm doing it for God. Kama ningekuwa na uwezo ningewatoa wote, lakini sina. Nimemchukua tu huyu mmoja, hawe funzo kwa wengine. Kama wewe ni Mkenya ambaye unajiweza na uko na pesa na unaweza jilisha na ulisha familia yako na ulisha mtu mwingine ama wawili extra, just mind about taking one kid out of the street. Ukifanya hivyo, watu wote watatoka kwa street, tuweze tu kuwapatia opportunity. At least nataka umtoie akulie Christmas ya kule akiwa analala kwa nyumba, hata kama ni kwa hiyo home, akuwe kwa hiyo home. Na kama unamjua mzazi wake pia fuatilia, angalia namba ambayo iko hapo kwa profile, tutakuelekeza vile utampata. Lakini mtu nataka atoke kwa street, tutamsupport na asipigwe. Na wazazi msipige watoto mkilewa. Don't beat your children. Mbona upige mtoto mzuri kama huyu? Mwelekeze tu, muongeleshe. Siku hizi watoto hawataki viboko, wanataka kuelimishwa na kuongeleshwa. So huyu mtoto akae street family, lakini ukiangalia video ambayo ya mwanzo nikimchukua alikuwa anakaa street family. Just watch the video.